Hatimaye nimekupata. Na hii mabagwito kameenda chini. Kumbe ni kachumba tu. Vipi huyu? Natia na fimbo kumbe. Haiwezekani wewe. Ha? Kwamba ananipiga? Alafu kumbe wewe leo hujala wewe. Umekula migomba asubuhi. Tena ndizi zenyewe ndizi gurutu. Umekula gurutu. Nitakurudia. Lakini naona ujio wenu ni mdogo. Chief, ni nani huyo anatengeneza mamlaka ya kutawala kijiji wakati wewe upo? Shit, shit. Kijana wa mzee Ambwene. Si tulimtoa madarakani mwaka majuzi hapo.
Maana chifu ana wasiwasi na utawala wake kama anaelekea kupokonywa hivi.
Chifu mimi huyu tunaenda kukosana.
Mkuu.
Baba wetu chifu anahitaji kifo. Anyway, tuyamalize sisi wenyewe.
Mwombe kijana ni mwepesi sana yule.
Baba wetu ndio hivyo hivyo. Kama ni mwepesi maliza. Chief, inatakiwa uitishe kikao cha wanaimaya wako wote. Mlijadili vizuri hili swala. Hatuhitaji wageni wageni katika hii kijiji.
Zote kichakawe chepesi. Ama vipi wakuu?
Ndio.
Ka kijana kale kanameenda. Usiwaze kijana wangu.
Sawa.
Usiwaze.
Safi sana. Hayo ndo maamuzi ya kiume. Kaza hivyo hivyo, kaza. Safi.
Chifu, vijana kama hao ungekuwa unaniletea mimi. Mimi hao ndio chakula changu hao. Na wapeleke angani huko kuwafanyisha kazi za angani.
Shambani kwako tena?
Mbona mmeshangaa?
Wewe chifu, tunakufanyia kazi, unataka kumpeleka shambani kwako? Mama wetu hiyo ni ngumu. Chifu, langu ni hili. Mimi ningependa sana yule kijana achapike vibaya mno. Chapike vibaya. Chapike. Chapike vibaya mno.
Wewe na wewe poteeni, sitaki kuona kwenye macho yangu.
Eti waondoke.
Waende wapi mkuu hao?
Sikiliza. Kazi tumekabidhiwa, sio? Hatuna maelezo.
Uko mlafupu.
Lazima kiwe kiburudisho chetu.
Lazima mkuu.
Msimuue.
Kachifu kanyewe kapole. Anamiliki mchumba kama huyu. Chifu mpya yupo hapa.
Vile. Kwani si mnaweza kujifanya tu mchungaji? Sinagonga injili fresh kabisa. Baba wetu hii imeenda. Wachawi ni watu wabaya sana. Wabaya. Baya sana. Unalielewa hilo kijana?
Alichonipa yeye
namrudishia. Huku mnaendelea kutoa. Tumtolee Bwana kwa ajili ndio wali wao.
kwa furaha Wewe miso nini ile?
Tulia. Tulia.
Ah we.
Tulia.
Ah we.
Hivi vitu tumevizoea. Hivi ni vitu vya kawaida sana.
Kawaida.
Na inaonesha hiki kijiji tunakoelekea kina vitu vya ajabu sana.
Sasa wewe tulia. Sawa. Kuonesha. Njoo.
Na wewe upo?
Nataka nikuoneshe kwamba hivi vitu tumevizoea.
Ah, oya, cheki vingine hivi hapa. Ona.
Ani! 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 Ani!
Haunogi.
Ani! Ani!
Haunogi.
Ani!
Sio cha mchezo.
Sasa pokea hiyo.
Lako maisha.
Nini sasa?
Wangu. Ah.
Ona.
Yaani
Stop.
Uweza huyu.
Stop.
Nahitaji mapambano. Unajifanya una nguvu sana eh? Haijaishia hapo. Sawa. Leo nimeangalia. Sasa kwanza wewe ni nani?
Kunitokea? Yanitokee tu mimi yaone.
Umenikimbia. Kaa uone mimi babako.
Pikipiki yako iko wapi?
Hata sielewi, si unaona haionekani. Mwanangu utakuwa ni wewe, hata sikuelewi mwanangu kwa sababu
Vizuri tu afu nashangaa bwana sioni pikipiki.
Mwanangu mimi naenda hata kwa mganga mwanangu, wewe pita hivi.
Ah, chana na mimi kwanza bwana. Yaani mimi
Kwa mwanangu nini?
Kama haya hapa. Hebu angalia haya. Haya hapa. Umeona?
Wewe.
Mjomba umeona? Huyu.
Ah, unajua?
Ah, wote hao vijana wa hapa hapa mtaani hapa. Pole sana mjomba. Hebu angalia. Mjomba pole pole mjomba. Pole sana mjomba. Hivi kwanza vijana nawajua hao. Na wote nawajua hao. Ngoja niwaangalie vizuri kwanza. Mimi hawa wamekufanyia. Umeona kama huyu jini matata huyu? Huyu mimi namfahamu huyu. Na kijana mdogo sana kwangu. Na alichokufanyia mjomba ameakanyaga.
Sawa sawa.
Sasa takachokifanya hapa. Na mjomba hapa. Ngoja kwanza.
Mjomba, mbona umewatoa tena mjomba?
Sasa my name ataisoma namba.
Kama vipi? Naomba unipokee.
Nikupokee wapi?
Uniweke nyumbani kwako tuwe tunakaa wote.
We, usinipe matatizo.
Eti kama ungekubali ungekiona cha mtema kuni.